Na bila shaka tutazidi kufuatilia yanayoendelea na tutakupa maelezo kamili kadri tunapoyapata. Kwingineko, vuta ni kuvute ilishuhudiwa mchana kutwa katika msitu wa Karura jijini Nairobi baada ya wafanyikazi na usimamizi wa msitu huo kuandamana kupinga agizo la idara ya huduma za misitu la kusitisha malipo kwa usimamizi huo. Mkurugenzi wa KFS ameamuru malipo yanayotolewa na wageni yawasilishwe kwenye akaunti ya serikali ya E-Citizen kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu Willy Lusige, usimamizi huo unadai kuna njama fiche ya unyakuzi wa msitu huo.
Ghadhabu za watetezi wa mazingira na wanachama wa Friends of Karura wanaosimamia msitu huo kwa niaba ya umma pamoja na wafanyikazi wao. Tetesi hizo zilitokana na agizo la idara ya huduma za misitu kuwa fedha za wageni zitakuwa zikikusanywa na serikali.
This move blatantly disregards the existing Karura Forest Management Plan, a legally recognized 20-year agreement.
Wakisema KFS inakiuka sheria kwa kuwa kuna makubaliano ya wao kusimamia msitu huo hadi mwaka 2041, makubaliano yaliyotokana na mapambano ya hayati Wangari Maathai ya kuboresha msitu huo uliokuwa umetelekezwa na serikali.
And by the virtue that public participation has not happened, that's where I'm asking for resignation or immediate firing of the PS for forestry.
Wanasema serikali ilifanya uamuzi bila kuhusisha umma, wakidai fedha zinazokusanywa ndizo hutumika kuboresha msitu na kulipa mishahara ya wafanyikazi zaidi ya 200.
We urge all Kenyans to stand together so that Karura Forest remains a sanctuary for people.
Wanasema ni kisasi baada ya wao kupinga njama za kuuzwa kwa sehemu za msitu huo kwa Kenha.
It is no surprise that today's takeover of FKF functions perhaps come on the heels of attempts to irregularly grab or remove forest for purposes not within the ambits of conservation of the forest.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa KFS Alex Lemarkoko anasisitiza hatua hiyo inatokana na agizo la Rais William Ruto kuwa malipo yote ya serikali yafanyike kupitia e-Citizen.
No other processes will be changed. The existing administrative arrangements remain.
Watetezi wa mazingira sasa wanatishia kuchukua hatua za kisheria. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.